You are paying.
Ya kwamba ni gharama unalipia, Ya kwamba ni gharama unaenda, Na mwishowe utavuna kwa kile ulichokipanda.
It is a cost you are paying. And you will harvest the reward.
Yowe.
Bwana Yesu asifiwe. Being in the gap
Kuwa katika pengo
will force you to love your enemies.
Itakulazimisha wewe kupenda maadui zako.
You have to love them
Lazima utawapenda
because they are the same people God wants you to help.
Kwa sababu wao maadui zako ndio watu ambao Mungu anataka kusaidie.
Wakati ambapo Yesu anakuja kukamatwa huo usiku,
When Jesus was coming to be arrested at night,
and even before that, when he was washing the feet of his disciples,
hata kabla hiyo, wakati alikuwa anaosha miguu, yani alikuwa na vumbi anaosha,
aliosha hata ya Judas Iscariot.
Even the one ya Juda ilikuwa imechafuka zaidi, aliosha.
Na kuosha haraka.
Pole pole.
Ile time alitumia kuosha wengine ndio time alitumia kwa yake.
The same time he used in washing the feet of others is the same time he used to wash the feet of Judas.
With the same Love.
Na upendo ule ule.
Yet he knew
Lakini alijua
anamsaliti.
This one is whom will betray me.
Tena alijua ni mwizi wa sadaka.
He knew This one is the one who steals the offering.
Lakini bado aliosha.
But alisugua vizuri, hata naamini yeye alisugua sana.
Sasa usiku wa jamaa wamekuja.
At night the guys have come.
Na Peter kumbe alikuwa amejihami.
Peter was already ready for the battle, for the war.
Mungu, naomba kwa hii huduma uniletee kwa Petro.
Father, I pray in this ministry, may Peter come. Let we have some Peteros inside here.
Petero wakuje wengi.
Let them come, so many.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waliposonga mbele, yeye ndiye alikuwa wa kwanza.
When they moved closer, Peter was the first one.